Ni wakati wa show katika mgahawa mmoja eneo la mashambani Afrika Kusini. Calvin Phalaa mwenye umri wa miaka 24 ameandaa mashine yake ya sinema kuonyesha filamu kwa watu wa mji alikozaliwa. Kutokana na teknolojia ya kisasa amekuwa bingwa wa burudani mjini Siyabuswa. Kila kitu huanza asubuhi kwa uchunguzi makini.
In here I have a battery and then like two speakers.
Humu nina betri na spika mbili kwa ajili ya sauti.
Yeah. And then this side I'm having like a projector and then all the cables.
Halafu upande huu nina mashine ya projekta na nyaya zote. Kila kitu kiko sawa sasa na niko tayari kuanza.
Everything is in place now, and then I'm ready like to hit the road. Okay.
Calvin ni sehemu ya mradi wa majaribio. Mabasi ya kwenda mwendo mrefu hupeleka filamu maeneo ya vijijini katika maboksi. Zinasafirishwa hadi vituo vya mabasi vijijini ili Calvin aweze kuzipakua katika kompyuta yake ya kibao. Kwa kuyaunganisha maboksi na mtandao hewa wa Wi-Fi, anapata filamu alizoziagiza kwa maonyesho yake. Kwa miezi miwili sasa amekuwa akipakua filamu kwa biashara yake, akipata zaidi ya $8 kila wiki.
The biggest challenge for me now is like I'm competing with the pirated movies.
Changamoto kubwa kwangu ni kwamba nashindana na filamu zilizoibwa.
Yeah, people like are having
Yeah, watu wana filamu mpya lakini za kuiba.
the latest movies, but then they are pirated.
Siwezi kuzionyesha kwa jamii.
So I cannot like screen the pirated movies to the community.
Kuitangaza biashara kunahitaji kazi nyingi na maelezo mengi. Calvin huenda nyumba hadi nyumba na kutumia fursa ya kuonyesha filamu kwa jamii katika ulimwengu uliotawaliwa na mashine za DVD.
Like something.
Watu wanaweza kuchagua filamu wazipendazo katika orodha iliyo katika kompyuta yake.
This is important. So you already send you order.
There's no any cinema or
Hakuna jumba la sinema au mahala pa kutizama filamu na kushiriki na marafiki.
any place to chill with friends. Just.
Yeah, like mostly the taverns, soccer pitches.
Yeah, kama migahawa au viwanja vya soka.
Yeah.
Yeah, lakini likija swala la sinema, nafikiri mimi ndo nafaa.
So, but then in terms of like the cinema, I think I'm the guy for them.
Mradi huu umeuamsha moyo wa Calvin wa kufanya biashara. Alianzisha biashara ya kuuza vyakula pamoja na mama yake. Pesa kidogo za ziada.
That's my belief. If maybe like I do something different, I think I'm more like having chances of succeeding, unlike going through the same route as everyone.
Hiyo ndiyo imani yangu. Pengine inapofanya kitu tofauti, nafikiri na fursa za kufaulu. Tofauti na kupitia njia hiyo hiyo kama kila mtu.
Filamu, kinywaji na mikate ya sausage ya Mama Phalaa na show inaanza. Calvin ameagiza filamu kuhusu uhalifu mtaani kwa ajili ya watu wa Siyabuswa. Na asubuhi iliyofuata mfanyabiashara huyo ana show nyingine katika shule ya mji huo.